WWI, askofu wa kanda ya kati na uongozi wa kanisa kwa ujumla kwa kutukaribisha ili tuweze kufanyia kambi mahali hapa. Tunawashukuru wanawake wote waliohudhuria kambi hili na kujitoa kwa muda wao na utumishi uliotukuka. Naomba kuwasilisha.
Jimbo la Singida Kati, kanisa la EAGT. Tulikuwepo kwenye kambi ya wamama, ambaye kambi hii ya wamama huwa inakuwa na mafundisho juu ya wamama, kuwajibika kwao makanisani, juu ya familia zao na juu ya jamii pia. Na wamejifunza masomo kama 12 ambaye yanaweza kuwasaidia sio wao tu, pamoja na jamii inayowazunguka. Kwa mfano wamejifunza mambo ya afya, wamejifunza mambo ya kiuchumi, wamejifunza mambo ya maadili. Hayo ndio mafundisho ambayo yaliyoandaliwa kwenye kambi hili ambalo limefana sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya jamii inayotuzunguka katika mkoa wetu wa Singida. Hilo ndio kusudi la kambi letu. Sio kwamba tunakosa wamama, ni kawaida ya kanisa letu la EAGT kufanya mafundisho ya namna hii kila mwaka, na yako makambi ya kanda, makambi ya kitaifa na makambi ya jimbo. Lengo ni kuwafundisha na kuwaweka wamama pamoja, kuwafundisha mambo ya kimungu, mambo ya kimaadili. Unajua, ukimwelimisha mama umeelimisha jamii, na hiyo ndio makusudi ya kanisa letu la EAGT. Ni kuwashauri kuendelea kujifunza na yale waliojifunza wakayatendee kazi, wasijifunze wakaacha. Wamejifunza wakatendee kazi, yatakuwa faida kwa jamii na kwa kanisa kwa ujumla.
Jeshi kubwa. Ehe. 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 Sawa sawa. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Flora Barnaba John Chiringo. Natokea Dodoma, sehemu moja inaitwa Mvumi Makang'wa. Baba yetu askofu wetu wa kanda amefika kwangu, anakufahamu.